La pili, mambo ya miwa ilikuwa na shida kubwa sana. Tulikuwa tunaagiza sukari mwaka nenda miaka rudi. Tunashukuru Mungu kwa ile mpango tumeweka, wakulima wamezalisha miwa kwa ekari 200,000 zaidi, na ndio for the first time this year Kenya did not import sugar because our farmers are doing a great job. Vile vile tumekuwa tukiagiza mahindi kutoka nchi zingine. Mwaka huu wakulima wetu walifanya bidii. As I talk to you, tuko na stock ya mahindi 42 million bags going into the future. Na saa hii tunarudi tena kupanda. We are growing our agriculture. We are making sense to the farmers. Maziwa iliyokuwa inauzwa shilingi 35 kwa kilo, sasa tunauza shilingi 50. Wakulima ambao ni wafugaji wanasonga mbele. Tumesema pia tunataka kusaidia wakulima wetu vile tunasaidia wakulima wa chai, vile tunasaidia wa kahawa, vile tunasaidia wa mahindi, pia na wafugaji wetu tunataka pia tuwasaidie katika kucontrol disease. Na nimesema serikali itatoa msaidizi, lakini sio wa lazima, usaidizi wa chanjo ndio tuweze kuondoa magonjwa. Lakini kuchanja ng'ombe yako ni uamuzi wako. Ukitaka ng'ombe yako iendelee na magonjwa, Mungu akusaidie. Ukitaka ng'ombe yako tuchanje tuondoe magonjwa, tushirikiane ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Hapa Bungoma ni kaunti ambayo cash crop yake ya muhimu ni sukari ama sugarcane. Umesikia tumeweka mambo hapa Nzoia, tuko na shida kidogo na kotini. Nikimaliza hiyo kesi kotini, na mimi nataka niwaulize wale wako kotini wajue ya kwamba hawa wakulima wanangojea vile tutabadilisha usimamizi katika kampuni zetu za sukari ndio wakulima wapate faida. Na msimamo niliyosema ni kwamba number 1, lazima kampuni ilipe wakulima kwa muda. Number 2, ilipe wafanyikazi. Na number 3, tulipe bonus kwa wakulima wa miwa. Mimi nimetangaza, nilikuwa juzi Kakamega, kwa sababu tayari tumemalizana na kampuni ya Mumias. The first time farmers will get bonus ya sukari ni mwezi huu, sio mwaka huu, this month hapa Mumias. Nitakuwa pale mwenyewe to supervise, kwa sababu tumeweka pesa ile ya leasing na hizo zingine, ndio tuhakikisha kwamba the same way we pay bonus kwa wakulima wa chai, the same way we pay bonus for other farmers, we must also pay bonus kwa wakulima wa miwa. Na hiyo sasa tukimalizana na Mumias, hii kesi ya hapa Nzoia ikiisha, mimi nakuja hapo mpaka wakulima wa miwa wa kutoka hapa Nzoia, wa Bungoma, pia na wao walipwe kwa muda, kampuni ilipe wafanyikazi na wakulima wapate bonus ya mambo yao ya miwa. Na mimi nashirikiana na hawa viongozi wote katika harakati hiyo. Mimi vile vile nataka niseme, mbali na hiyo mambo yote nimesema, ni mambo ya afya. We must be honest with ourselves. Watu wengi all these years wanaingia kwenye umaskini kwa sababu ya gharama ya hospitali. Wengi wanauza ng'ombe, wengine wanauza shamba, wengine wanafanyiwa harambee. Hapa sisi wote viongozi unaweka kwa WhatsApp group, kuna mama fulani yako na ugonjwa wa figo, kuna mama fulani, na ndio tukasema we must fix hii universal health coverage. Ilikuweko katika serikali ya NAK, ilikuweko katika serikali ya Jubilee, ilikuweko katika manifesto ya Azimio, ilikuwa kwenye manifesto ya Kenya Kwanza. So this is the time we are going to implement it. Na mimi nafurahi ya kwamba Wakenya wameanza kujua ya Kwamba the universal health coverage under Taifa Care is the solution we have been looking for to deal with the health challenges that we face as a nation. Nawashukuru watu wa Bungoma kwa sababu naona hapo nyuma mlikuwa karibu namba 15. Nasikia sasa kufikia wiki hii muko nambari 7 katika wananchi wanaojisajili. Tuko na wananchi milioni 17 tayari wamejisajili. Tunafungua shule Jumatatu. Nauliza kila mzazi, kila mzazi, kwa sababu tunataka watoto wetu pia wawe katika mpango yetu ya matibabu. Wewe kama mzazi utambulishe watoto wako, useme huyu mtoto ni mtoto wangu namba fulani, huyu mtoto wangu wako darasa fulani, ili tuwe na mpango kamili ya kushughulika na mambo ya afya ya Wakenya wote. Hapo nyuma tulikuwa tuna mpango ya watoto wa shule ya sekondari, ilikuwa inaitwa Edu Afya. Lakini sasa kwa mpango huu wa Taifa Care, hii ya universal, tumesema watoto wote, sio wale wa sekondari peke yake, hata wale wa chekechea, the ones in ECD, the ones in primary school, the ones in secondary school, they must be registered under our universal health coverage so that we can have a comprehensive medical plan and health infrastructure for our nation. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nataka mwisho niseme ajira kwa hawa vijana wetu ni jambo la muhimu sana, na tulikubaliana lazima wakati tunapanga mambo mengine tupange pia ajira ya hawa vijana. Tukiendelea saa hizi mambo ya universal health coverage, nimeongea na viongozi wa hapa, mambo ya affordable housing hapa Bungoma inaendelea, mambo ya markets hata Chwele hapa tulianzisha tarehe 3 Disemba, a month ago, tumeanza kujenga ile soko niliahidi watu wa Chwele, na niliwaambia mjumbe wenu huyu Majimbo, si ndio bwana Majimbo? Inaendelea, mjumbe wenu ana confirm. Na tuko na soko zingine 15 za hapa Bungoma ambazo tunajenga. Tumeweka zaidi ya shilingi bilioni 1 so that we can have market infrastructure to support our farmers and to make sure hawa mama boga na wale wengine wote wanafanya kazi mahali kuna heshima, maji, usafi, ndio tuweze kukuza MSMEs huku mashinani. Hiyo kazi yote ambayo nimetaja hapa ni kwa heshima ya mzee Dominic aliyenipatia kura yake. Angependa kujua ile kura yake alinipatia nimefikisha wapi kazi tulikubaliana. Mzee, hapo ndio nimefikisha hiyo kazi. Na nimeshukuru sana kwa usaidizi wako, na hata mama wakati amesafiri, that is report card mahali imefika. Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani? So ya muhimu jameni, ndugu zangu wa Kenya, is to work together, kushirikiana. Na ndio sababu tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya mirengo.